Anaitaka tena yani. Ameweka tena kwenye njia kule. Shomari Kapombe anatumbukiza ndani huku. Nafasi ile kwa Simba, anatangulia John Raphael Bocco. Papa John Raphael Bocco, dakika 15 zimemtosha tu kuona nyavu zile za KMC. Simba alikuwa na winda winda pale akivizia vizia mawindo na hatimaye amepata alichokuwa anakitafuta.
Pasi nzuri kutoka kwa Clatous Chama kwenda kwa Shomari Kapombe ambaye amepiga cross pasi, ama unaweza ukasema ni kama alimuona John Bocco kwenye nafasi na kumwekea mpira. John Bocco amewasoma walinzi wa KMC wakiwa hawajakaa kwenye shepu nzuri na kwenda kucheza mpira.
Imeweka kwenye njia ndani huku Pape Ousmane Sakho, imekuwa ndefu ndani kule kwa Okrah Kazuri, anaondosha tena. Kijiri pigwa shuti la sasa, golikipa anapangua. Atamuua. Sakho inaingizwa tena nyingine. Sawa, cheza tena, golikipa anapangua tena, piga tena na goli la pili. Ilikuwa ni piga nikupige. Hatimaye Augustine Okrah. Augustine Okrah.
Ousmane Sakho akatengeneza la kwanza, akapiga Sadio Kanouté, golikipa David Kisu akacheza, Augustine Okrah akarudisha. Kama ni bundi alikuwa anamendea hapa golini kwa KMC.
Chezeni wenyewe. Shomari wote, Bocco, Kanouté, tumbukiza kubwa ndani kule, Inonga, what a header! Ukisikia mpira ulipigwa kwa kichwa, mpira ulipigwa kwa kichwa, sio mpira ulipiga kichwa, kichwa kilipiga mpira. Ndio ile anaenda kuwa chapa chapa chapa, huku akaambia tulieni, tulieni, tulieni. Haya ni makasia tu. Atakayefika wa mwisho ufukweni tunajumjua, atakayefika wa kwanza tutamjua, lakini hizi ni mbio za makasia. Goli la tatu kwa Simba. Henock Inonga Baka ametandika heda ile ikienda moja kwa moja nyavuni.